Mtazamaji, hebu fikiri hili, shule yenye mwanafunzi mmoja tu. Hii ndio hali ya shule ya upili ya Mugwandi katika kaunti ya Kirinyaga ambako licha ya kuwa na walimu wanane walioajiriwa, mwanafunzi ni huyo tu. Brenda Wanga anaarifu zaidi kwenye taarifa ifuatayo.
Mbali na ukuta uliochakaa, hakuna dalili kwamba shule hii ya sekondari si ya kawaida. Shule ya sekondari ya Mugwanda ina huduma zote zinazotarajiwa kwa shule: madarasa, chumba cha wafanyikazi, jengo la usimamizi na maeneo ya wazi ya kutosha. Lakini Mugwanda si shule yako ya kawaida. Shule hii ina mwanafunzi mmoja tu wa kidato cha pili. Kuna walimu wanane walioajiriwa na TSC.
Ile effort inawekwa kusomesa huyo mtoto ni hasara hata kwa serikali, sababu anasomeswa na walimu wanane, wanalipwa mshahara kubwa.
Shule hii iliyoanzishwa mwishoni mwa miaka ya 80 ilikuwa na matokeo mazuri kwa miongo kadhaa, huku idadi ya waliojiandikisha ikifikia alama 200 katika kilele cha maisha yake.
Na ilikuwa na manufaa sana kwa wazazi wa area, kwa sababu hata wale watu walikuwa wakipeleka vitu vyao kwa shule walikuwa wananufaika sana.
Hii shule ilikuwa inaendelea vizuri sana, hata mimi mwenyewe nilikuwa napata kazi mdogo mdogo hapa, hata kuleta kuni, kuleta mboga, maana mimi ni mkulima.
Lakini idadi ya wanafunzi shuleni ilianza kupungua wakati ufadhili wa elimu ya sekondari ulipokuwa mgumu kufuatia kuondolewa kwa uungwaji mkono wa viongozi wa eneo hilo. Sasa ni kijana mmoja tu pekee ambaye amesalia shuleni angalau kwa sasa.
Feel that we should call everyone at home. Maybe hata kama ni msichana alipata mtoto anarudi kwa hiyo shule, ama mtu alikuwa amefukuza shule arudi kwa hiyo shule, so that we try to move with it.
Kwa sasa shule inasalia wazi na mwanafunzi mmoja anafurahia usikivu usiogawanyika wa walimu wote wanane. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.